Kunipa nafasi na mimi naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutujali sana wana Kinondoni. Tulikuwa na shida ya secondary schools mbili katika kata ya Kinondoni imeshajengwa na sasa hivi ilibakia kata ya Tandale, tumepata shule ya secondary school, na hivi ninavyozungumza wananchi ambao wanapisha mradi wa bonde la mto Msimbazi wameshaanza kulipwa fidia, na wengine ambao walikuwa wameomba tathmini upya wanafanyiwa tathmini. Hivyo serikali mambo bulbul. Niwashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kilichobakia nilikuwa nimeomba high school na nilizungumza pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapendekezo hayo na maombi yangu nimeyapeleka serikalini ili Kinondoni iweze ikapata high school kwa maana ya form 5 na form 6. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niangalie dhamira ya serikali katika uwekezaji wa umma. Na hapa inanipeleka kuona kwamba serikali inawekeza fedha nyingi kwa madhumuni ya kuimarisha sekta za kibiashara, sekta za utoaji huduma, lakini vile vile kuchochea uchumi mpana ili hatimaye fedha ziweze kupatikana zichangie katika mfuko mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na vile vile kustawisha Watanzania wetu. Na hiyo unaiona kwenye dhamira ya serikali kwa sababu mwaka 2017-18 uwekezaji katika sekta ya umma ulikuwa ni trilioni 55.76. Sasa katika kipindi cha miaka mitano uwekezaji umekuwa na kufikia trilioni 73.36. Sasa hii inaonyesha dhamira ya serikali. Sasa mtu yeyote anayewekeza madhumuni yake ni kupata returns. Returns, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ndipo penye matatizo. Lakini kwanza naomba nimpongeze sana TR Bwana Nehemia Mchechu pamoja na timu yake kwa kuleta mageuzi makubwa katika ofisi ya TR kiasi kwamba gawio limeweza kupanda na kufikia bilioni 850, na hiyo yote inaonyesha seriousness ya ofisi ya TR. Lakini kuna matatizo katika ulipaji wa ile asilimia 15. Mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, mimi nimewahi kubahatika kufanya kazi kama mkurugenzi mkuu wa Gaming Board of Tanzania, taasisi ambayo haikuwa imetakiwa ilipe gawio wala mchango, lakini tuliweza kufanya kazi ya kutoa mchango kwa hiari mapema kabla ya sheria. Maana yake ni kwamba baada ya ujio wa sheria, matakwa ya kulipia asilimia 15 lazima yatekelezwe. Hakuna option katika hilo. Sasa ukiona mataasisi mengi mpaka sasa hivi yanategemea ruzuku. Hata kama taasisi imekaa miaka 10, 15 inategemea ruzuku. Na hii inafanya watu wabweteke wasifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mwenyekiti wa LAC alivyokuwa anazungumzia, anawataka halmashauri, anawataka taasisi za umma ziwache fikra ya kuendelea kupata ruzuku. Na hili jambo ni lazima TR aelekezwe, afanye uchambuzi, awape muda wakuu wa taasisi wanaotegemea ruzuku wafanye kazi, wachape kazi, waondokane na tabia ya kutegemea ruzuku. Na ukishangaa utaona kwamba hao ambao wanategemea ruzuku mwisho wa siku wanaposti ziada. Sasa kama wewe ulikuwa unahitaji ruzuku, ziada unaipata kutoka wapi? Maana yake ni kwamba sisi tunataka zile fedha ambazo zingepelekwa kama ziada zibakie katika mfuko mkuu wa serikali ili zisaidie katika maeneo mengine. Na maana yake ni kwamba failure ya kuweza kutengeneza ziada, failure ya kushindwa kulipa asilimia 15, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wawajibishwe. Na hata hii nataka nitoe mifano ya taasisi mbili. Moja, DAWASA mwaka 2019-20 walichangia, 21 mwaka 2021 hawakuchangia, mwaka 21-22 wamechangia. TCCA mwaka 19-20 kachangia, 2021 hakuchangia, 21-22 amechangia. Na wengine wanachangia wakijisikia, si kwa matakwa ya sheria, wakijisikia wanatoa mchango, lakini sio 15% kama sheria inavyotaka. Hivi unaweza ukashangaa kuna taasisi moja ambayo ni mamlaka ya chai, katika kipindi cha miaka 3 wamechangia milioni 2. Kama sio mzaha ni nini? Milioni 2, una taasisi ya umma uchangie katika mfuko mkuu wa serikali milioni 2, kwangu mimi naona ni mzaha. Na hivyo basi ningesema nini? Ningeomba kuwepo na utaratibu kwamba kila mahali ambapo serikali imechangia ni lazima watu walete malipo yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kushindwa kufanya vile, na shauri bodi husika pamoja na mamlaka zile za management ziweze zikachukuliwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo limelalamikiwa na kila mbunge aliyesimama, na jambo hili linahusiana na ripoti ya LAC, ripoti ya PAC na hata ripoti yetu sisi ya PAC. Zote zinaongelea kwa uchungu kabisa jambo linalohusiana na matumizi mabaya ya fedha za serikali, ubadhirifu na upotevu wa fedha. Na mbona lakini hatuoni hatua zikichukuliwa? Na hapa ningeshauri serikali ilete bungeni kila baada ya kipindi fulani, kama ni miezi 3, watuletee taarifa ni nani amechukuliwa hatua za kinidhamu, nani amechukuliwa hatua za kisheria. Tusikae kimya kwa kuzungumza tu. Tukikaa kimya kwa kuzungumza, hao jamaa wanaofanya mambo haya wanatusahaulisha. Mimi nataka niulize, ni nani mwenye biashara halafu mfano binafsi, halafu mtu achukue zile pesa azitumie, wewe ubakie kulalamika? Mimi sikubali. Mimi sikubali. Mimi ukichukua hela yangu, kama sikuwezi hata kukuroga na kwenda zangu Tanga kwetu na kwenda kukupiga hata jini. Sasa serikali inakaa, tunaletewa taarifa ya CAG, watu wanachukua mapesa, na huko ukienda mjini lifestyle yao ni nzuri, hawana kipato cha kutosha, pesa wanatoa wapi? Marekani wana theory yao moja inaitwa follow the money. Hakuna hela ya serikali inayopotea. Hela ya serikali lazima ipitie katika muamala. Na ndio maana mwaka 1976 kulikuwa na filamu 97 kulikuwa na filamu inaitwa All President's Men. Walikuwa wanazungumzia hiyo theory kwamba fedha za serikali haipotei, ukifanya investigation utawakamata. Fanyeni investigations muwakamate wanaokuiba. Hiyo michongo basi ifikie mwisho. Hivi tuibiwe mpaka kiasi gani halafu ndio mwisho tukasirike, tuonyeshe kukasirika? Mimi mwenyekiti, ningeomba serikali iwe na ukali katika swala hili, ili ile theory nyingine ya deterrence theory, mtu anapoadhibiwa na mwingine aone kwamba kumbe nikifanya hivi naweza nikaadhibiwa na serikali. Tusiwe na huruma wala tusiwabadilishe wafanyikazi kutoka mahali alipoharibu kupelekwa mahala pengine. Hicho sio jambo jema. Tunatoa picha ambayo si sahihi kwa Watanzania. Anayeharibu aharibiwe. Hivi jamani, hamkumbuki wale ambao tunasoma Biblia, Zaburi 119 hadi 165 anasema hivi: wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Hawa watu wanatukwaza sie wanaoiba, wanamkwaza na Mungu. Mungu anakwazika katika hili. Ndio maana ukisoma Zaburi anasema hivyo, kama wao hawatupi amani sisi, na sisi tusiwape amani. Huo ndio utaratibu, tit for tat. Wewe unatuibia, unatufanya kila tunapoteza muda, tunapoteza fedha za Watanzania kujadili mambo ambayo umeyasababisha wewe mwizi, alafu wewe tukupe amani, sisi unatupa tabu, unatukwaza. Hiyo utaratibu huo haupo. Ifike mahali tuseme jamani, hawa wahusika wote kaeni pembeni. Tena hata mkiwapeleka TAKUKURU, taarifa tueletewe, tujue nini kinaendelea kule, isibakie kama ni kichaka. Naamini bado nina dakika 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, au nimemaliza?
Muda wako umeisha, kimalizia dakika moja.
Asante. Nataka nimalizie kwa kusema naunga mkono hoja zote tatu, lakini naomba ikubaliwe kwamba kila taarifa ya kamati inayokuja hapa Ielezewe vile vile ni hatua gani zinachukuliwa ili mapendekezo ya kutaka kuendelea ruzuku katika taasisi za umma iweze kukamilika na iwachwe kabisa, kusiwe na ruzuku. Watu wajitahidi kutengeneza fedha na kuiletea serikali mapato, sio kupelekewa wao fedha. Nakushukuru sana mwenyekiti, asante.
Asante sana Mheshimiwa Abbas.